Unaona nini ukiangalia mtazamo wako kwa ligi ya msimu huu?
Ya kwa msimu huu ligi jinsi inavyoenda, nikiangalia sisi kwanza, sisi wenyewe Dar es Salaam Young Africans tulikuwa tunasuasua, lakini sasa hivi unaona tunafanya vizuri. Ukiangalia watani zetu jadi, wapinzani wetu hawa wa jadi nao wana mwendelezo mzuri wa kupata matokeo mazuri pia. Ukiangalia hata timu ambazo zipo chini, Azam, ukiangalia Tabora, ukiangalia Singida Black Star na timu nyingine zilizobaki, kila timu inapambana kuhakikisha inapata matokeo mazuri, wawe ugenini wawe nyumbani. Na kwa jinsi mimi ninavyotazama msimu huu, siwezi kujitabiria hata mimi mwenyewe kwamba nitakuwa bingwa, siwezi kumtabiria Simba, siwezi kumtabiria Azam. Kwa kifupi, ligi ya msimu huu ya kiume kweli kweli. Yaani nasema ligi ya kiume kwa sababu unaangalia hata ligi ya sasa hivi, hata ukiangalia kwa wenzetu kwa walioendelea, ukiangalia hata England, ukiangalia Spain, unaona kabisa kwamba msimu huu kweli mapambano yapo. Chelsea yupo juu anamfukuzia Liverpool, Liverpool anapambana na sana Bongo. Ligi ya msimu huu ni ngumu kweli kweli. Yaani hapa ninapozungumza siwezi hata nikajitabiria nikasema kwamba sisi Yanga msimu huu tuna uwezo wa kutetea kombe letu kwa moja moja 100%. Siwezi nikaongea kitu kama hicho kwa sababu ligi ni ngumu kweli kweli msimu huu. Yes.
Kwa hiyo hata wenyewe Yanga pia una mashaka kwamba msimu huu unaweza ikawa mgumu kwenu katika kutoa ubingwa.
Ipo wazi, hiyo iko wazi kabisa kwa sababu mpira unacheza sehemu ya wazi, watu wanaona, watu wanatazama na wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo kuna mashabiki wengine wanaweza wakasema kwamba sisi Yanga tunaweza kutetea taji letu kwamba tutakuwa mabingwa moja kwa moja automatically. Sijakata tamaa kwamba hatuwezi kutetea taji letu, lakini siwezi nikajitabiria pia, au siwezi nikamtabiria Simba, siwezi nikamtabiria Azam. Na ndio maana nadiriki kusema kwamba ligi ya msimu huu ngumu kweli kweli, ligi ya msimu huu ya kiume kweli kweli, kwa sababu kila timu inapocheza mechi yake inahakikisha kwamba inapata matokeo kweli kweli, kwa sababu Yanga hii sio ya kufungwa na Tabora United, Yanga hii sio ya kupata goli mbili kwetu na wale Mashujaa. Unaona kabisa kwamba kila timu inajiandaa kupambana. Yes.
Unadhani ligi ya msimu huu unadhani imechagizwa na nini hasa mpaka useme ya kwamba ligi ya msimu huu haitabiriki au uone ligi ya msimu huu ni ngumu?
Naweza nikagusa katika engo kuu mbili. Engo ya kwanza, kila timu imesajili wachezaji wazuri, kwa maana uwekezaji wa timu umefanya vizuri kweli kweli. Hiyo engo ya kwanza. Engo ya pili, naweza kusema kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda na ndio jinsi thamani ya ligi yetu inavyoongezeka thamani. Kwa hiyo katika engo ya pili naona kabisa masponsa au tuseme wadhamini mbalimbali ambao wamejitokeza kuweka pesa zao katika swala zima katika sekta ya michezo. Unaona kabisa GSM ameweka pesa, Azam wameweka pesa na wengine wawekezaji wengine mbalimbali ambao tunaweza kusema hao masponsa wanahakikisha kuviwezesha vilabu kwamba wawe na uwezo wa wenyewe kujiendesha. Sio miaka nyuma kwamba ilikuwa mechi timu mbili tu, Simba, Yanga, kidogo Azam akaleta upinzani, lakini sasa hivi kwamba kila timu au kila klabu unayoiona nchi hii ipo vizuri kifedha. Kwa hiyo ligi haiwezi kawa lele mama kama vile unavyofikiria katika engo hizo mbili kuu, na ndio maana hizo ndio kinachagiza kuhakikisha kwamba au kinachosababisha pia kwamba ligi inakuwa ngumu.
Kwa wananchi mnajinasibu kwamba mmeanza kujipata baada ya kushinda mechi ya juzi. Sema hivyo mmeanza kujipata. Prince Dube akiweka kambani kamba tatu hat-trick. Wananchi, msemaji wenu mwanza kusema kwamba kazi imeanza.
Ya kazi naweza kusema kwamba kazi imeanza rasmi na hichi ambacho ni kilio chetu wana Yanga au ndo matarajio yetu ambayo tuko tunatamani siku nyingi kwamba angalau na sisi tunashangilia, kwa sababu unaangalia mechi kadhaa tunakuwa wanyonge, kila tunakutana mechi tunakuwa na pressure, lakini angalau kimerudi pia tena tumerudi kwa kishindo kikubwa, kwa sababu huyu striker wetu, mfungaji wetu Prince Dube kwanza amesajiliwa na pesa nyingi sana, lakini hakuonyesha kile ambacho sisi kimefanya tu viongozi wa msajili, lakini kwamba ameanza kufunga tena kwa kishindo, hat-trick, amevunja rekodi, ni ndo hat-trick ya kwanza katika msimu huu, umeelewa? Afu pia amefunga Dube ambaye ndo kwa naimbwa sana kwamba tumepigwa. Tumepigwa. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunatamani jana au tulikuwa tunatamani siku zote kwamba jana tumepata furaha mara mbili. Kwanza Prince Dube amefunga, amenyamazisha watu midomo. Cha pili, timu imecheza vile ambavyo Tunaona kabisa kwamba yes, hapa kwamba tunaweza matumaini tukafika katika nchi ya ahadi. Yes.
Mtani wako Simba Sports, moja kati ya timu ambayo unaweza kusema kwa sasa hivi wanaonekana wana mwendelezo mzuri katika ligi ya NBC. Kila ukiwatazama, na tukumbuke kwamba sasa hivi moja kati ya mchezaji ambaye alisajiliwa na ameanza kutumikia sasa hivi Elie Mpanzu ndani. Ukitazama Simba ambaye ndo mtu ambaye unamwangalia zaidi msimu huu, kwa unaonaje?
Msimu huu unajua kitu kimoja, Simba msimu huu kuanzia viongozi mpaka wachezaji wao, hata mashabiki ukiwasikiliza walikuwa na kauli mbiu kwamba msimu huu tunatengeneza kikosi au msimu huu tunatengeneza timu, kwa sababu unaona kabisa ukiacha huyo Mpanzu walifanya sajili nyingi ngeni sana msimu huu katika dirisha kubwa. Kwa hata dirisha dogo kuongezwa Mpanzu pia amekuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Hivyo basi sisi tulipopoteza mechi mbili mfululizo za ligi kuu ambayo tulifungwa na Azam tukaja tukafungwa na Tabora United, mpaka sasa unapozungumza hapa na wewe mwandishi wa habari, wamechange gear kwamba hawatengenezi tena timu, kwamba wapo katika mbio ya kusaka ubingwa. Kabla ligi ijaanza wao kabisa walijiweka katika sisi bwana, safari hii tusiishie katika kwenye msimamo tukawa katika nafasi ya tatu. Waliweka wazi kwamba tunapambana kwa kuhakikisha angalau tubaki nafasi ya pili, wacheze klabu bingwa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza wao sasa hivi wameisha gia angani, wamesema tunalitaka kombe kwa udi na uvumba, na ndio maana ile kauli yao ya ubwela ubwela ndio imeanza kutumika rasmi. Tulipopoteza tu mechi mbili zile, ndio ile kauli ndio imeanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo sasa hivi wao mabwana hawa, yani kiukweli kwamba wanatupa pressure sasa sana sisi Yanga. Na sasa hivi kuna upinzani mkubwa sana, yani kwamba sisi tuko tayari kwamba ligi tayari tushaimaliza, lakini sasa hivi wanatuongoza kwa pointi moja. Hii pia inatupa pressure sana, hiyo iko wazi, mashaka makubwa sana
Nimepata mashaka kwa moto ambao wako nao.
wana moto yani hiyo alipingiki ndugu mwandishi, wapo moto kweli kweli. Lakini naweza nakusema kitu kimoja kwamba huo moto wao wanaoonyesha utayari wao wanavyojiona kwamba wapo tayari kusaka ubingwa msimu huu wa NBC. Nasema kitu kimoja tu, tutakuja kuwazima katika marudiano ya mzunguko wa pili. Tuliwafunga katika mechi ya kwanza, katika mechi ya mzunguko wa pili tutawazima.
Nasikia mnasema kama Aziz Ki afikishwe kule mchungaji ambaye amemsaidia Prince Dube na Leonel Ateba.
Aziz Ki yani haina haja ya mchungaji yoyote. Aziz Ki ilikuwa tu kitu kimoja tu kwamba vile vitu vya ashiria vilikuwa vinasababisha vitu vikuu hivi viwili tu. Kwanza bata iliyopitiliza ambao walikuwa na uhuru sana na kocha aliyotoka walipewa uhuru. Pili, mapenzi aweke pembeni basi, yani haina haja ya kuombewa. Unaona kabisa kwamba tangia mechi ya TP Mazembe ameonyesha kwamba kidogo utimamu wa kuwa na utayari wa kucheza. Mechi hii pia iliyofuata mechi ya tuliocheza na wale ndugu zetu Mashujaa, umeona kabisa pia Aziz Ki alikuwa na utayari wa kucheza, ndio maana uliona amecheza dakika zote za mchezo. Yes.
Sasa naona kipi kifanyike ndani ya Young Africans ili mradi kuhakikishia mambo yanakuwa mazuri kwenye ligi ya NBC na kimataifa pia.
Kifanyike bwana kitu kimoja tunachokiona mimi kwamba na mashaka makubwa sana na huyu kocha. Hilo jambo la kwanza. Mashaka nilionayo kwenye huyu kocha, yani bado ana pressure kubwa na mashabiki sisi wa Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo kutokana na pressure yake hiyo, unakuta kikosi awali anakipanga vizuri kabisa, anakuja kuharibu kwenye hesabu kwamba amtoe nani amuingize nani. Kwa hiyo basi kipi kifanyike? Nawaomba sana mashabiki na wanachama wenzangu kwamba tusimpe pressure sana kocha, kwa sababu kocha anatuogopa sana sisi mashabiki.
bado hana viwango hivyo vya kuifundisha Yanga.
Tulia kwanza basi. Kocha anatuhofia sana sisi mashabiki kuliko hata viongozi. Yeah, kwa sababu kila mechi anavyocheza tunamkosoa, tunamlaumu. Mimi mwenyewe nilikuwa mkosoaji mkubwa sana. Lakini mkuja kujifunza kitu kimoja kwamba tumpe muda, kwa sababu huyu kocha bado. Na ukiangalia hata timu aliyotoka alikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo huko anatarajia apate faraja. Kwa hiyo cha kwanza tumpe faraja kocha wetu na tusiwe watu wa kumkosoa kosoa mara kwa mara.
Bwana, maneno ya mwananchi Mudi Kibeshe anamaliza kwa kusema hivyo. Bwana Kibeshe, shukrani.
Asante sana.